Kaa kijanja ya leo hii ni kutokea China. China wenyewe wamekuja na of course ni mbinu nzuri ambayo itamfanya ukiwa unakopa wewe unajua kabisa kwamba ili huu mkopo nakopa, lakini watu wangu wa karibu wote lazima wawe wanajua kama nadaiwa.
Aha.
So kuna application China, kuna application ambayo kama unadaiwa, yani kama ulikopa unadaiwa, basi jua kwamba watu wote ambao wako karibu na wewe watakuwa wanajua kwamba kuna sehemu unadaiwa.
Nzuri. Nzuri, sio mbaya.
Kwa kama ulikuwa unakopa, usije ukawa unaona kama like okay, mimi nakopa, hii itakuwa ni kati yangu mimi na mtu ambaye namkopa.
Hey, sasa si unadaiwa.
Jua kwamba ndugu zako wa karibu au watu wako wa karibu wote watakuwa wanajua.
Yaani unajua kwenye madeni hivi kwa mfano kibongobongo, yani ni kwamba ukiwa umekopa lazima at least kuna wale members wawili, mmoja kwenye familia haya wanajua. Na ukimaliza huo mkopo pia naye anatakiwa Awe anajua.
Awe anajua. Watu wanalizwaga especially mwisho wa mwaka, watu wakiwa wanavunja vikoba, mtu una mshikaji wako, una rafiki yako anakuomba umkopee labda kwenye kikoba, and then unamkopea, alafu at the end of the day anashindwa kulipa. Tena sio hela ndogo, yani watu wanakopewa hela nyingi, milioni 40 huko 50. At the end of the day huyo mshikaji wako akishindwa kulipa, ujue wewe ndio unakatwa hiyo hela, eh? Hisa zako zote ambazo umeziwekeza leo kwa mwaka mmoja au miaka miwili unakuwa unakatwa wewe. Sasa tuende kwa Gibson Kawago tumsikilize hii application inafanya vipi kazi na watu wako wa karibu wanakuwa wanajua vipi kwamba unadaiwa.
Nzuri.
Oi, ni watu wengi sana huwa wanapenda kukopa. Sasa unafahamu kwamba China wana mfumo ambao endapo unadaiwa, basi popote unapotembea kuna application ambayo inawapa watu notification kwamba jamaa aliye pembeni yako ni mdaiwa sugu wa sehemu fulani. Hii imekaaje? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga tu unakaa kijanja. Ni mara nyingi sana watu wanapenda kukopa ili kuweza kufanya biashara zao, na ni baadhi ya watu huwa wanapenda kukopa na kupotea. Sasa China wana application ambayo endapo utakuwa unatembea mtaani na wenzako wako pembeni yako na unadaiwa, watapata taarifa kwamba we ni mdaiwa sugu. Na hii ni kwa sababu kwa China una uwezo wa kupunguziwa kitu kinaitwa credit score kwa kuwa karibu sana na mtu ambaye ana madeni sugu, kwa sababu wanaamini na wewe utakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kila mmoja China popote anapotembea kuna kamera nyingi ambazo huwa zina rekodi na kuonesha matukio anayofanya, na hii inasaidia kama we ni mtu mwema, labda hujapita kwenye taa nyekundu, hujavuka sehemu ambayo haina sehemu ya zebra, basi unakuwa una score kubwa sana. Lakini kama we ni mfanya makosa, basi score zako zinashuka. Sasa hivi kuna application ambayo endapo we unadaiwa na score zako ziko kidogo, basi ukiwa jirani na watu wanapata tu notification kwamba huyu mtu aliye karibu yako ni mdaiwa sugu na amekopa hapa hapa na hapa.